Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, uko nami yule yule mjeda wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi yangu anapenda kuniita ile jina ambalo unalijua Vasco Maida. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Pia bwana, leo nipo kwenye B interview hapa, imetokea kukumbana na sister wangu. Ukiangalia umri wake bado mdogo sana, lakini anaendelea kufanya makubwa hapa kwetu Kempu kwenye upande wa uchezaji movie, na maana ni msanii anaofanya kazi ya movie na anaendelea kufanya makubwa sana. Ukiangalia umri wake na kwa vitu alivyofanya ni vikubwa sana kwa hapa kwetu wa Kempu. Bwana, jina lake nalijua, lakini nafikiri kwamba wewe utakuwa unalifahamu tu, lakini haulijui. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kulifahamu jina lake. Mambo vipi sister?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama.
Mnyama.
Unaitwa nani vile?
Niko Masoka.
Unaitwa Masoka. Bwana, kuna timbwili ambazo zimetanda mtandaoni ama mitahani kuwa ni msanii ambao unafanya mambo mazuri sana na ni makubwa kwa umri wako huo. Baadhi ya wengi bado hawajaamini kama ni wewe kabisa. Hivi ulianza kufanya hiyo kazi ya usanii wa uigizaji ukiwa na miaka mingapi?
16.
16 ukaanza hiyo kazi. Na kwenye hiyo 16, je, hakuna changamoto zozote ulizozipitia wewe kama wewe kwa wazazi wako?
Changamoto hazikosagi.
Yeah.
Unajua mtu akitaka kupatia kitu lazima apitie changamoto.
Okay.
Changamoto zipo tu.
Yeah. Na kwa sababu tukiangalia baadhi ya wazazi wengi wanasema kwamba watoto wao wakiingia kwenye masuala ya uigizaji kwamba wanajikita moja kwa moja kwenye nafasi ya umalaya sana, na hapo wanakuwa wanakataza watoto wao kuingia kwenye hizo shughuli. Je, na wewe unaweza kutuambia kwamba umezipitia hizo changamoto za wazazi wako kuambia kauli hizo?
Changamoto za kusema tu malaya ndo hapana.
Yeah.
Unaona? Ila wamenikataza tu.
Wamekataza. Na mpaka sasa hivi bado wamekataza?
Lakini siku hizi bado nimetengeneza nao, nipo fresh.
Upo fresh. Yeah. Na kuanzia miaka hiyo 16 mpaka sasa hivi unaweza kutuambia kwamba ni movie ngapi ambazo umeshazifanya na movie gani ambayo imekufanya wewe ukatrend mpaka sasa hivi?
Toka mwezi haya miaka yangu 16, movie 5 sasa hivi.
Yeah. Yeah. Movie 5. Na movie gani ambayo ilikutoa wewe kama wewe?
Akicha Binti Nyoka.
Akicha Binti Nyoka. Umecheza kama nani mle?
Queen.
Umecheza kama Queen. Bwana, alicheza movie ambayo inaitwa nani tena?
Akicha Binti Nyoka.
Akicha Binti Nyoka. Wewe kama wewe cheki mtandaoni, utamkuta sister hapa kwenye umri wake uhu unauona, nafikiri kwamba amefanya mazuri na alicheza Queen video kwenye nani hile. Yep. Naona kama sasa hivi ndo movie hapa campus imetrend moto kabisa. Baadhi ya wengi wanaenda kufanya movie Dar es Salaam, Kigoma na sehemu mbalimbali. Wewe kama wewe, je, unawaandalia nini watu kwenye mwaka huu?
Wasijali tu.
Yeah.
Ila tu wanipe ushirikiano na wanishike vizuri na washabiki wao pamoja na mimi sana.
Yeah, okay.
Na naandalia kitu kikubwa Mungu akinisaidia, kwa sababu tuna movie tunataka tutoe.
Yeah, okay.
Tunachezea nje ya kambi.
Mtacheza nje ya kambi. Yeah, okay. Na nafikiri kwamba utafanya makubwa.
Makubwa tu. Tena zaidi ya haya ninayofanya mimi.
Au si? Okay. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumza pindi tu ulipojikita kwenye masuala ya sanaa, wakasema mbona yule dada tangu ameanza kuingia kwenye masuala ya sanaa amekuwa anajiona sana na kiburi, yani hata ukimsalimia anakuwa anakujibu kivo hivyo tu. Hivi kweli yale wanazungumza ni kweli ama ndio hivyo brand tu wanahitaji ili upate washabiki wasiwe na wewe ana kwa ana yani?
Sawa, hizi ni changamoto.
Yeah, okay.
Na sio kila mtu anaweza kutaka mwenzake apate.
Okay.
Hapana. Mimi nawasikiaga tu hivyo, lakini mimi sikuwagi na kiburi. Wengi wananijua.
Yeah, okay.
Mimi nipite tu mtu bila kumsalimu. Hapana.
Yeah, okay.
Sikuwagi na tabia ya hivyo.
Au si hiyo tabia hauna? Ina maana wanakuongopea tu. Ni kwa sababu umesha trend.
Wananiongopea.
Au sio? Nimeshukuru sana, nimeshukuru na nimependa sana tu. Na vipi kuhusiana na wasanii wote wa hapa kwetu Kempu? Nafikiri kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya kazi ya uigizaji afu wakiwa na umri mdogo kama Sister Lina. Sister Lina sasa hivi amejikita kwenye masuala ya uimbaji music. Vipi unawaambia nini wasanii wa kike wote hapa kama ushauri?
Wasanii wa kike ningeomba tuwe na uvumilivu, kwa sababu unajua binti akishajiingiza mambo kama na haya mengi ataongeleka na changamoto nyingi zitampitia juu yake.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeye amwombe tu Mungu amjalie na awe na ujasiri na asikilize familia.
Okay. Na vipi msanii gani wa Tanzania ambaye wewe kama wewe unapendaga kufuatilia movie zake na unampendaga sana?
Nyani Dume.
Nyani Dume.
Hapa kempu. Nyani dume kabisa ndio unampenda. Vipi nje ya kempu kama Dar es Salaam na huko kote, ni msanii gani ambaye waga unamshabikia na waga unapenda kesho uwe kama yeye wa kike?
Ni wengi tu.
Yeah, okay. Ni wengi. Nahitaji mtaji mmoja tu nimjue.
Ya, unanipa wakati mgumu. Kuna wengine hata wengine siwafahamu hata majina, kitu nikiwaona hivi navutiwa jinsi wanavyocheza.
Ya, kuna wengine ambao hawafahamu hata majina, lakini wanapofanya kitu unakuwa unaangalia na waga unafurahia, au sio? Na unapenda sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba tunaweza kuelekea ukingoni, nafikiri kwamba tunaweza kufika mwisho. Neno moja tu kwa sanaa ya hapa kwetu camp.
Sana hapa kempo.
Yeah.
Mimi ningesema tu wanipe ushirikiano.
Yeah.
Wakiona nimeteleza sehemu waniinue.
Wakuinue.
Kwa sababu na mimi nahitaji na mimi yaani niwe mbele ya jamii. Niwe mtu bora, yani nifunze watoto vizuri. Sio eti mtu akienda kwa sanaa anapita mambo ya uchochoroni.
Okay. Ah, no.
Sio kitu ndo, hapana.
Yeah.
Mimi ningewaomba tu
Okay.
wafanye vitu vya kuelimisha watoto.
Ah. Okay.
Wasifanye vitu vya kupoteza watoto akili.
Okay. Na vipi kuhusu msemo ambao watu waga wanazungumza kwamba wasanii wote hawaolewagi na hawaikagi na waume ndani?
Ndio hivyo. Hizo ni kauli lakini sio kweli.
Sio kweli? Kwa nini?
Kwa sababu kama mimi jinsi ninavyojua mimi, hizo ni kauli zao, kwangu ndo hapana.
Yeah.
Kwangu mimi naweza kushinda mwanaume.
Unaweza kuishi na mwanaume. Kwa hiyo zile kauli zao ni kauli ambazo wanazizungumza tu.
Ni wenyewe kama wanafaidi kuongea na mdomo tu, wafurahishe mdomo au baraza labda.
Okay, na mtu yote akihitaji kuwa na wewe au anahitaji ujumuike kwenye movie yake, na maana anahitaji mfanye collab naye. Vipi, kuna kitu gani ambacho waga unamwambia ama ni kipi ambacho anatakiwa kufanyia ili ujumuike naye kwenye movie? Ah?
Tumeongeaga vingi tu.
Yeah.
Mpaka nashindwa hata kukwambia jamani, naona unanichimba mpaka ujue.
Yeah, mimi nimeuliza, nahitaji nijue, napenda nielewe, nijue kitu yani.
Tumeongeaga vingi tu.
Yeah.
Na vingine ni mambo yetu binafsi, si kila mtu mpaka asikie.
Sio kila mtu mpaka asikie. Na mimi naandaa movie, je, hautofanya movie yangu hautakuwa kweli?
Ukinitaka nitafika. Ila tutaongea.
Au sio? Ala, tuongee kidogo. Sio. Asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa nami mkali wako Msati aka Mjeda, na leo nimetokea kukumbana na sister wangu hapo kwenye maeneo ya kule na kupaelewa wewe kwenye msitu ule ule wa Amazoni. Nimetokea kukutana na sister wangu hapa Nagisi, ulivyosikia alivyozungumza kuwa anawaandalia kitu kizuri ambacho ni kitakuwa ni kizuri kitamu kabisa, na ni movie ambayo atatoka nje kwenda kuifanya. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga, sina mengi ya kuongea, ila kauli mbiu yangu tu ambayo waga sisahau katika mambo yangu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata monyama yetu kibao. Nyuma ya kamera si mwingine ni Gentleman. Sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga, sina mengi ya kuelewa, acha nikwambie chao.